Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wala aqibatu lilmuttaqin wala udwana illa ala dhalimin, amma ba'd. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia ziada za rehma Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu, leo tumekuja na faida kubwa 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 sana. Yenyewe ni salatu ala nabii sallallahu alaihi wasallam, au faida ya kumswalia Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Na leo tunakwenda kuangalia katika swala zima la alghina, kupata mali, kupata fedha. Ndugu zangu, asikudanganye mtu, maisha haya unayaona haya hayawezi yakaenda bila ya nuqud, fedha. Leo tutakwenda kuangalia salatu ala nabi, jinsi gani mtu anaweza akaitumia, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamjalia baadhi ya mambo, mojawapo ikawa ni fedha. Nisikize kwa makini sana ili ufate utaratibu ambao nitakaoelekeza, uwe miongoni mwa watu ambao wenye kufuata utaratibu huu, na insha Allah kwa uwezo wake Allah Subhanahu wa Ta'ala utapata mali au utapata fedha. Kabla ya yote nikupe faida kwanza ya kumswalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Faida ya mwanzo ni amri yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hii ni faida ya kwanza, ni amri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwetu sisi waumini. Lakini faida ya pili ndio ibada pekee duniani ambayo Mwenyezi Mungu, malaika na binadamu tumeifanya kwa pamoja, bimaana kumswalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na ndo aya pekee ndani ya Qur'ani Mwenyezi Mungu kuonyesha kwamba yeye na malaika wake wanamswalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliposema, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Muona bwana, bimaana Mwenyezi Mungu na malaika wake wanamtakia rehma, wanamswalia Mtume Muhammad, na tukaambiwa sisi tulioamini basi tumtakie rehma kwa wingi sana. Hii ni ibada pekee ambayo Mwenyezi Mungu naye anashiriki na viumbe wake kumswalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hii ni faida ya pili. Faida ya kwanza ni amri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Faida ya pili, Mwenyezi Mungu mwenyewe anashiriki katika ibada hii. Lakini faida ya tatu, ukimswalia yeye mtume mara moja, basi yeye anakuswalia mara 10. Lakini faida ya nne ni sababu ya kufunguliwa baraka kwa kumswalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Faida ya tano, mwenye kumswalia Mtume Muhammad mara moja, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamwandikia mema 10. Jambo la pili, anampandisha daraja 10. Jambo la tatu, anamfutia dhambi 10. Na jambo la nne, anaswaliwa mara 10 na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hizi ni baadhi ya faida zinazopatikana kwa mtu na kudumu na kumswalia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini leo tunakwenda kuangalia katika swala zima la alghina, mtu kupata kipato, kupata fedha, kupata fedha ala salati ala nabi. Wallahi, ukidumu na kumswalia Mtume Muhammad hautaishi maisha ya dhiki, hautakuwa na dhiki wala hautakuwa na shida. Na hapa nisikilizeni vizuri, kuna baadhi ya watu ambao wale sio waelewa, wale wenye visokoro kwinyo, nisikilizeni vizuri. Tunaposema mtu atapata fedha, haina maana eti mtu akae tu amswalie mtume alafu ndo apate fedha. Haina maana hiyo. Maana yake ni kwamba yule mwenye kudumu na kumswalia mtume mle mle katika shughuli zake za kimaisha, Mwenyezi Mungu atatia baraka, Mwenyezi Mungu atatia neema, atanyanyuka kwa kipato, atanyanyuka kwa kifedha. Na haya ni maelezo yake Allah Subhanahu wa Ta'ala na maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Alghina, pesa shekhe, utajiri. Sasa leo nataka nikuelekeze baadhi ya matamko au baadhi ya sala za Mtume Muhammad unazoweza kuzifanya, lakini hii watakiwa uifanye Asubuhi na uifanye jioni, iwe kama uradi wako. Ikifika siku ya Ijumaa ndo kithirisha sana kumswalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo utakapoisoma hii salatu ala nabi, mwishoni kuna sura maalum nitakwambia uisome na sura hiyo. Isikilize kwa makini ili ufahamu kwamba ni sura gani ambayo kwamba wewe watakiwa uisome baada ya kumswalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu, hakuna asohitaji pesa, hakuna ambaye anapenda dhiki, hakuna ambaye anapenda maisha yake yawe magumu, lakini tudumu na takwa, tudumu na tawakkul ala Allah, na kingine tudumu na kumswalia sana Bwana Mtume Muhammad. Wallahi, ukiangalia asilimia kubwa ya watu waliodumu na kumswalia Mtume Muhammad wameona maajabu yake. Allah Subhanahu wa Ta'ala anawanyanyua, na hii ni ahadi yake mwenyewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ukidumu na kumswalia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Mwenyezi Mungu anakunyanyua kwa kipato, anakunyanyua kwa pesa, anakunyanyua katika hali yako ya kimaisha kwa kudumu na kumswalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndio maana hata mwenyewe anasema bakhili ni yule ambaye mimi natajwa mbele yake alafu yeye asiniswalie. Yaani mtu ambaye ametajwa Mtume Muhammad alafu wewe ukakaa kimya kumswalia, wewe ni bakhili, kwa maelezo ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sasa twende nikufahamishe hizi matamko au hizi swala ambazo wewe unaweza ukasoma na mara ngapi ufanye kwa ajili ya kumswalia Mtume Muhammad. Chukua peni, chukua karatasi sasa tuingie darasani nianze kukuelekeza. Hapa ninakwenda na wale ambao wanataka kujifunza. Wale wengine wenye kuleta lugha zisizofaa wale mimi sina haja nao, na wala komenti zao mimi hazinumizi kichwa shekhe. Maana kuna baadhi ya watu wengine vijana lakini wachawi shekhe. Tunapoleta habari kama hizo wengine wanachukia sana. Utasikia mtu wa bidaa bwana, si mahulafi hawa. Wengine wanachukia shekhe. Sasa mimi wale watu kama wale wala hawaniumizi kichwa. Ikiwa alimfanyia vituko hata Mtume Muhammad itakuwa mimi bwana shekhe. Waeleza, tukana, lakini mimi nadili na wale ambao wanaopenda na kutaka kujifunza, mimi hao ndo nadili nao. Tuanze ya kwanza kabisa. Ya kwanza ni hii, utasema Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamina innaka hamidun majid. Hii utaisoma mara 100. Utaisoma mara ngapi? Mara 100. Baada ya hapo utasema tena sigha hii. Utasoma tena tamko hili, utasema Allahumma salli ala wa sallim, Allahumma salli ala Muhammad wa barik ala sayyidina wa habibina wa nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa sallim tasliman kathiran tayyiban mubaraka fihi. Narudia tena, utasema hivi: Allahumma salli wa sallim, Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina wa habibina wa nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa sallim tasliman kathiran tayyiban mubaraka fihi. Tamko hili utalisema nalo mara 100. Utalisema mara ngapi? Mara 100. Alafu utasema tamko lingine hili, utasema Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zina arshika wa midada kalimatika. Utasema tamko hili mara 10. Kisha utasema tena Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad wa ala ashabi. Narudia tena ili unielewe vizuri shekhe wangu. Narudia tena kwa maana ili unielewe. Tamko la kwanza kabisa utasema Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahima wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammadin wa ali Muhammad kama barakta ala Ibrahima wa ali Ibrahim fil alamina innaka hamidun majid. Tamko hili utalisema mara 100. Chukua namba hiyo, mara ngapi? 100. Baada ya hapo utakuja na tamko hili Allahumma salli wa sallim bariki ala sayyidina Muhammad Wa habibina wa nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa sallim tasliman kathiran tayyiban mubaraka fihi. Narudia tena, Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad, ala sayyidina wa habibina wa nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa sallim tasliman kathiran tayyiban mubaraka fihi. Tamko hili nalo utalitamka mara 100. Baada ya hapo utasema hili, Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabi adada khalqika wa ridha nafsika wa zina arshika wa midada kalimatika. Tamko hili utalisema nalo mara 10. Alafu utasema neno hili, Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad wa ala ashabi. Narudia, Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad wa ala ashabi. Hii utasema mara 10 tamko hilo. Nimekuletea hapo siha ngapi? Siha nne. Ya kwanza ni Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim. Hilo ni la kwanza. La pili ni hili, Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad, ala sayyidina wa habibina wa nabiyina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa sallim tasliman kathiran tayyiban baraka fi. La pili. La tatu, Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi adada khalqika wa ridha nafsika. Hilo la ngapi? La tatu. Alafu la nne ni hili, Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad wa ala ali, Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad wa ala ashabi. Hilo tamko la ngapi? La nne. Nimekuletea hizi siha nne, bimaana hizi ndizo ambazo utasafiri nazo. Zichukue hizi iwe kama uradi wako huu. Na hii wallahi ladhimu, kwa mapenzi yangu tu, kwa mapenzi yangu tu, narudia, kwa mapenzi yangu tu, hizi leo nitawatumia watu 200. Hizi swala nilizosoma za Mtume hizi leo nitawatumia watu 200. Nitaziandika hizi kwa Kiswahili alafu nitazirusha kwa njia ya WhatsApp. Wakati atakayetaka inshallah basi anitumie message katika namba hii ya 0740 50 34 54, 0740 50 34 54. Nitawatumia bure, free of charge. Hawa ni wafuasi wangu, hawa ni wale ambao subscribe wangu ambao wanafuatilia mada zangu, mimi lazima niwape zawadi. Kwa hiyo hii ni zawadi ninawapa. Nitumie message yako, sema Sheikh, nataka hiyo swala ya Mtume, nitakurushia. Aidha kama kwa Kiarabu niambie nitumie kwa Kiarabu, kwa Kiswahili wewe andika tu nitumie kwa Kiswahili au nitumie kwa Kiarabu, basi nitazituma hizi siha zote nne ili uweze kuwa nazo. Lakini wakifika watu 200 basi ukiona umetuma message yako alafu hukujibiwa, ujue idadi ya watu 200 imefika. Kwa hiyo wakifika watu 200 na kwa ndo basi nimeishia hapo. Kwa hiyo inshallah hii nitaitoa bure. Kwa hiyo ukimaliza hii swala ya Mtume Muhammad sasa utasoma Suratul Waqia mara mbili. Mara moja. Mara moja tosha, ama soma mara tatu, soma kwa witri. Mara moja kama una ubavu vizuri soma mara tatu, una ubavu vizuri soma mara tano, una ubavu vizuri soma mara saba, lakini mara moja inatosha. Kwa hiyo utaisoma Suratul Waqia mara moja. Kwa yule ambaye asiyeweza kusoma Suratul Waqia afanye kitu kimoja, anaweza akachukua maji au akachukua hata mafuta ya mzaituni yale yenyewe original, akayasomea ndani yake Suratul Waqia, alafu atumie kujipakaa na kumswalia Mtume Muhammad. Yani atumie kupaka yale mafuta ya zaituni aliyosomea Suratul Waqia na huku awe anamswalia Mtume, kwa sababu hizi hapa ni rahisi, hata ukimwandikia mtu kwa Kiswahili anaweza akawa anasoma kuliko ni Suratul Waqia. Tukisema tuiandike kwa Kiswahili kazi yake ni kubwa sana shekhe. Hii hapa tukiandika mtu anaweza akaisoma. Kwa yule ambaye asiyeweza kuisoma Suratul Waqia anaweza akatumia utaratibu huu ambao nimeuelekeza. Lakini vizuri, inapendeza mtu akawa anaisoma mwenyewe ile Suratul Waqia. Hujui kusoma basi ukamtafuta hata maalimu inshallah, kwamba na mwalimu na kuomba kila Ijumaa labda njoo nyumbani kwangu nifanyie dua hii na hii. Unaweza ukafanya kila siku, ama ukaamua ukaitenga siku ya Ijumaa tu ndio ukaifanya dua hii, kwa sababu ukikithirisha sana kumswalia Mtume katika siku ya Ijumaa inakuwa ni haula, ni haula, ni haula sana. Kwa hiyo unaweza ukaifanya Ijumaa peke yake, ama ukaamua ukaifanya Jumatatu na Alhamisi na Ijumaa, sio mbaya, vile ambavyo wewe utakavyoamua. Lakini mimi binafsi yangu huwa naifanya hii kila siku asubuhi, isipokuwa siku ya Ijumaa huwa nakithirisha zaidi kuifanya hii salatu ala nabi. Kwa hiyo ndugu zangu katika imani, inshallah Tuikamate mada hiyo na tuifanyie kazi. Hii ni kwa ajili ya kupata hulwa, kupata fedha. Shekhe, tuna shida fedha hii, fanya fanya, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakufanya sahali katika haja zako na katika mambo yako. Inshallah, usiache kusubscribe hapo, usiache kulike na kuleta comment zenye kujenga zenye maana inshallah, ili tuendeleze darasa zetu hizi. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.